Kuna dada sasa yuko mtaani kama wewe. Wewe uliambiwa kazi za ndani hazina maana, wewe unamwambiaje?
Mi nachotaka ngoja nishauri kwa wale ambao waliomaliza, ambao wanamaliza form 4, form 4 hawajapitia maisha. Kuna wale waliomaliza chuo.
Ehe, wewe umemaliza kipi?
Aidha mi niliishia chuo mwaka wa kwanza.
Chuo mwaka wa kwanza.
Ndio. Nasema kuna wale waliomaliza chuo na kuna wale ambao wamemaliza vyuo vyote kwa ujumla.
Okay. Mhm.
Ile fikra ya kwanza mtu anapomaliza chuo anajua nitaenda kuajiriwa.
Mhm.
Au kuna ndugu yangu aliniahidi pengine ile anavyograduate kwamba atanipa mtaji.
Mm. Mhm.
Maisha hayatabiriki.
Mhm. Mhm.
Kwamba atakwambia atakupa, naye ana changamoto zake, hata asipopitia changamoto yeye mwenyewe inawezekana alikuinspire tu ili angalau ukishamaliza sasa, ukishaingia mtaani ujue utafanya nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninachowaambia, mtaani kuna changamoto nyingi sana, hata kusema unategemea mwanaume hakupi kila siku.
Actually nitaka kuja hapo, maana ulisema una mtoto mdogo miaka 2, alafu umempeleka kwa mama.
Ndio.
Yaani kuna nini cha kujifunza hapo kwenye habari ya mtoto? Sasa hivi yuko kwa bibi, mwenye mtoto ambaye mmeshirikiana kumzaa yuko wapi?
Ah, yupo.
Changamoto ni nini?
Mi kilichonifanya mpaka nikafika hapa ni maisha ya utegemezi yalinichosha, kwa sababu yani unamtegemea mwanamume anakupa, lakini hakupi kile unachokitaka.
Mm, thank you. Mhm.
Kwa hiyo unajikuta sometime mnaweza mkaanza yani kama ni yani inatokea hata ugomvi ambao una maana, kwa sababu yani haiwezi kufikia yale mahitaji yako, na kuna hauna kichwa wala miguu, na kuna mwanaume mwingine ile ukimwambia kwamba labda kuna hivi na hivi vimemisi, kwa hiyo mwenyewe anaweza kuambia kwamba na wewe si ungejitafutia, unaona.
Mhm. Preach mama. Mhm. Unatokea ugomvi ambao hauna kichwa wala miguu. Eh. Mhm. Ehe. Na wewe si ujiongeze?
Kwa hiyo hapo ehe, kwa hiyo anakuwa amekuchoka. Kwa hiyo mwanamke ile hata heshima iwepo, sijasema kwamba tukipata hela tuwadharau wanaume au nini, heshima iwepo, kila mtu akijitegemea, ukiwa independent wewe mwenyewe, hapo kila kitu kinaenda.
Mm. Hapana, hamna. Eh. Kila mtu ana mchango eh. Kila kitu kinaenda eh.
Ndio.
Eh, kwa hiyo utegemezi ni utumwa.
Ndio, kwa hiyo niwaambie wadada walioko mtaani, hii ni kazi nzuri, haipo kama kazi za ndani kama tunavyofikiria ilivyokuwa miaka ya zamani, kwamba ukienda kufanya kazi za ndani unaonekana labda wewe ni wa chini, unaonekana maskini, unaonekana nani.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hapana.
Mhm.
Hapa nimekuja nimekutana na wadada wenye elimu zao, wengine wana degree zao, wanafanya hizi kazi, wamejitoa na wamejituma.
Ehe. Ehe. Wow.
Wengine waliowekwa wamama ni wazuri tu, imefika tu mtu anasema ngoja nikapate mtaji wa Dada Center.
Mhm. Mhm.
Kwa hapa sio sehemu ya kusema tu kwamba unakuja unaangalia elimu yako, ni kila mtu wa aina utampata hapa, isipokuwa tu wale ambao tunaweza tukasema hawafiti kwamba ni mtu ambaye yuko under age.
Wow. Mm. Yeah.
Hapa mtoto hawezi ukampata, lakini watu wanaojitambua wote kazi zipo.
Mm.
Karibuni.
Mm. Ndio ushuhuda uliouona baada ya kufika kituoni.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana umeweza kuwapa picha nzuri kwamba kuna innovation kubwa tumefanya, kuna ubunifu mkubwa, maboresho ya sekta ya kazi za nyumbani, sio kama zamani yale mambo ya dada 30,000 mmetoana huko kijijini, umetumiwa nauli, umekuja.
Mm. Mm.
Hapa unakuja kwenye proper organization ambayo imeorganize kila kitu vizuri.
Mm.
Kuna training kabla ya kazi, kuna taratibu zote za kazi, professional, yani kiprofessional kabisa.
Mm. Tena na inaenda na wakati wa sasa hivi, maana sasa hivi unaona familia zinapata changamoto kwa sababu ya wadada eh.
Mhm.
Mhm. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata serikali sasa hivi inashauri kwamba usichukue mtu kwa sababu umeletwa na mtu.
Eh, ndio. Mm. Mm.
Chukua mtu sehemu ambayo unajua hata ikitokea shida una pa kuanzia.
Mm. Kabisa kabisa, dada Belinda, asante sana, una ufahamu mkubwa, yaani kwa mazungumzo tu nilofanya na wewe na kuona uko kwenye level, smart level ya dada.
Mm. Nashukuru pia.
Sijajua we ni level ipi umesomea ni smart eh?
Ni smart ndio. Ndio.
Yeah, unaonekana kabisa yaani uhitaji kusema ni smart dada. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri na Mungu aende akabariki mipango yako ulionayo unapokuwa kazini.
Nashukuru sana.
Unaonekana tu ni dada unayejitambua sana. Nina uhakika utaenda kutoa huduma nzuri kwa mabosi wako utakao kutanishwa nao, na yale ambayo ni malengo yako ulionayo, basi Mungu ataweza kuyabariki.
Amina, na ikawa hivyo. Mungu abariki pia hichi kituo kikue, na natamani baadaye kuna maana sasa hivi kuna gap liko la wao watoto wachanga ambao unakuta bado wananyonyeshwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye mkiweza kama mkija, yani mkiajiri wadada ambao kuna wengine ni maofisini hawawezi kwenda na kurudi labda kwa sababu ya distance na nini.
Perfect.
Kwa hiyo kuna wale dada bosi anaweza kaenda naye kama ofisini kuna sehemu wanatengewa.
Perfect.
Kwa hiyo anaenda naye muda fulani bosi anamnyonyesha, badala kuna mwingine kumwambia aweke maziwa.
Mm. Mm.
Hawezi kuyapasha vizuri, hawezi kufanyaje. Kwa hiyo baadaye mnaweza mkaingia humo kwa ajili ya wale watoto wachanga tu.
Mhm. Yeah.
Wanatafuta watu wenye malezi maalum ya watoto wachanga. Kwa wale watoto inakuwa tena mama hamna haja ya kununua sijui breast pump na nini na nini.
Mhm. Mhm.
Anamnyonyesha akiwa na dada ambaye yupo anamlea moja kwa moja.
Wow. Dada una akili kubwa, na ikawe hivyo, Mungu atabariki.
Amina.
Amina, asante.
Asante, nashukuru.
Haya.
50-50, twende.